Moja kwa moja kutoka katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Young African dhidi ya Kinondoni Municipal Council KMC, mchezo wa kirafiki huu ambao unapigwa majira ya saa 10 kamili alasiri katika uwanja wa Uhuru hapa katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa tu ni baada ya miezi miwili kutoweza kushuhudia mitanange hii ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mechi mbalimbali za FA na zile za kirafiki. Hatimaye kabla ya tarehe 13 ambayo Young African watakuwa ugenini huko katika mji wa Shinyanga wakipiga dhidi ya Mwadui katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara toka ligi iweze kusimama kupisha janga la corona. Hatimaye leo hii wanajitosha nguvu pamoja na KMC, mchezo ambao ni wa kirafiki huu ambao unapigwa katika dimba la Uhuru katika jiji la Dar es Salaam. Ikumbuke tu baada ya taarifa rais kuweza kutoka kuhusiana na kuanza rasmi kwa michezo, hatimaye timu ziliweza kutakiwa za ligi kuu Tanzania bara na zile ambazo zinashiriki FA kuweza kucheza katika jiji la Dar es Salaam, na kutokana na mwenendo wa ueneaji wa ugonjwa, hatimaye michezo imeweza kuruhusiwa kurudi kama awali, ambapo timu zote zitacheza nyumbani, ambapo Young African wao wataenda kukipiga dhidi ya Mwadui. Lakini kabla ya kujiandaa hiyo tarehe 13 kukipiga dhidi ya Mwadui huko katika mkoa wa Shinyanga, hatimaye wanakipiga leo hii mapema kabisa majira ya jioni dhidi ya KMC. Ikumbuke tu katika ligi kuu Tanzania bara mzunguko wa pili KMC waliweza kuichapa Young African goli 1-0, ambapo Young African wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo, ambapo waliweza kupoteza dhidi ya KMC kwa kuweza kukubali kufungwa goli 1-0. Mpaka dakika 90 KMC walikuwa wakiongoza mechi na hatimaye kuchukua pointi 3 kutoka kwa Young African. Wanakipiga katika mechi ya kirafiki baada ya miezi miwili wachezaji kutoweza kuwa katika kiwanja, lakini wamekwisha kufanya mazoezi ndani ya wiki moja na wanacheza mchezo wa kirafiki. Unahisi nani ataibuka na ushindi kutokana na ubora wa vikosi vyote vile na changamoto iliweza kujitokeza ya wachezaji kukaa nje ya kiwanja zaidi ya miezi miwili? Ili usipitwe matukio yote ambayo yanazidi kujiri katika michezo, hususan ligi kuu Tanzania bara ambayo inaenda kuanza mapema kabisa tarehe 13, lakini pia matokeo kati ya mchezo huu kati ya Young African dhidi ya KMC, matukio yaliyo nje na ndani ya uwanja. Ili usipitwe na yote haya, kaa karibu na channel yako pendwa ya Saina TV kwa kubonyeza neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili usipitwe na mwendelezo wa matukio mbalimbali ya kimichezo.